Hapo ulikatwa na nini?
Walinitoboa na kisu.
Ina maana sisi tungekuwa tunajua na wao wamekuja kiugomvi, na sisi tungegombana nao hivyo hivyo. Ingekuwa na sisi tumeumia na wao wameumia. Sasa tumeumia sisi, wameondoka wao.
Mimi naitwa Korumba Lebabas na hii ni simu ya dharura na hii pia ni Global TV. Tupo hapa Matejoo na kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kuripoti tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 27 usiku wa saa 4 kuelekea saa 5, huku ikielezwa kwamba kuna vijana ambao walikuja kufanya vurugu kwenye msiba wa marehemu ambaye alikuwa ni balozi wa eneo hili Baba Neema, na inadaiwa kwamba vijana hao inasadikika kwamba walikuwa ni wahalifu kwa sababu walikuwa na gari ambayo ni aina ya kirikuu imebeba silaha mbalimbali ikiwemo mapanga, visu, mawe na kadhalika. Kama ambavyo hapa utawasikia wenyeji wa eneo hili, hasa vijana ambao wamepata madhila ya kujeruhiwa na vijana hao wanapoelezea tukio hili. Vijana ambao wanaelezwa kwamba walikuja kufanya vurugu hapa ni vijana wanaotokea maeneo ya Daraja Mbili, na wengi wanafahamika kwa sura zao na vijana hao kwa sababu waliwaona, na mmoja kati yao tayari wanadai kwamba walimkamata na wamemweka chini ya ulinzi akachukuliwa na jeshi la polisi, ijapokuwa jeshi la polisi hadi hivi sasa halijatoa taarifa ya kuthibitisha kutokea kwa tukio hili.
Balozi anaitwa Steven Kisali Kine, ni kakaangu. Mazishi yake ni Ijumaa. Kuna vijana walitoka Daraja Mbili kule wakaja kufanya fujo hapa, na nadhani kama kinachowasibu vijana wengi ni sijui ni bangi, sijui ni bangi imezidi, itakuwa ni bangi imezidi, kwa sababu vijana wa sasa hivi naona kama madawa kulevya wanatumia sana. Kwa hiyo walikuja wakakuta wenzao wanacheza karata hapa, panga viti pale, wao walikuwa saba. Basi kwa wamekaa wanawaangalia tu wenzao, mwisho wa siku, mwisho wa saa wakamtuma mmoja wao, nenda kalete fujo pale. Mmoja wao akaja hapo akakuta wenzake wanacheza hapo, akamwambia haya, hii karata iishe sasa. Akaleta fujo pale, wenzake wakamwambia sasa nini shida? Una shida gani wewe? Hujui tuko msibani? Wale nao wakanyanyuka na mapanga, waanza kukatakata watu. Nadhani hata kile kiti pale unakiona ni panga hiyo, mtu amezuia na kiti. Basi mimi nilikuwa niko ndani, jana wao ndo walikuwa nje, nimewacha wao nje, nikamwambia basi angalieni usalama, mimi nipumzike, kwa sababu unajua jana sijalala na mchana sijalala, kwa hiyo ninazidiwa na usingizi, acha nipumzike hata lisali moja basi. Hata vijana wakaniambia sawa. Nikashangaa binti anakuja, kijana anakuja, baba njoo amua, watu wanapigana huku. Si ndio nakuja nakuta mawe, mawe, watu wanarushiana mawe, ni vurugu mtindo mmoja. Basi kauliza vijana ni wa wapi? Kaambiwa ni wa Daraja Mbili. Basi tukawafuatilia, sasa wamekimbia, kumbe kuna gari yao wamekuja nao wamepaki pale barabarani Kirikuu. Wakaja wakaenda wakapanda hiyo gari wakakimbia, vijana nao wakawafukuza, wakawa wamewakosa. Basi vijana wakarudi wakawa wamejipanga, nadhani wakaenda kuwatafuta usiku. Nikamwambia lakini saa hizi mnavyoenda huu ni usiku, toeni taarifa kwa viongozi. Basi mimi nikawa nimempigia mwenyekiti simu, nikamwambia mwenyekiti, kuna fujo imetokea hapa na vijana wa Daraja Mbili ndo wameleta fujo. Kwa hiyo hebu liangalieni mkiwa kama uongozi wa mtaa, hebu liangalieni hilo. Akaniambia basi mzee wangu talifuatilia asubuhi. Nikamwambia basi hamna shida. Vijana kumbe bana, mambo ya vijana si unajua ni mengi, vijana si unajua ni wa moto. Nao wakanyanyua mapanga, masimu, wanaenda sasa kuwatafuta wenzao. Wamezunguka usiku kucha wamewakosa. Sasa jana ndio mwenyekiti akaja hapa akaniambia vipi, nikamwambia safi. Akaniambia ilikueje? Nikamwambia hii 1 2 3, wa vijana wamekuja wa huko Daraja Mbili wamekuja kuleta fujo hapa, na sijajua ni kwa sababu zipi na sijajua ni kwa sababu gani. Basi mwenyekiti akaniambia tunawafuatilia. Basi wakawa wameondoka wanawafuatilia. Basi ndio vijana wakajikusanya saa 8 wakaenda mpaka Daraja Mbili, pikipiki 5 zikaenda. Ndio wakaenda wakawashika, wakamshika waliomshika, wakamleta. Nikamwambia sasa huyu msimzuru, mpelekeni kwenye uongozi. Ndio wakamchukua wakampeleka kwenye uongozi wa boma, wa nani, uongozi wa mtaa.
Yaani walivyokuja wao wamekuta watu wamekaa kwenye viti.
Baada ya kukuta watu kwenye viti kuleta ubabe ile, aisee, hebu amka hapo hivi mimi nikae. Akaambiwaje, si ukachukue kiti kingine kule? Akasema unabishana na mimi kama nani? Ndio hapo ugomvi ulipoanzia. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi mkapigana nao au wao waliwapiga?
Wao ndio wametupiga sisi, sisi hatujapigana nao wao.
Kwa nini mlikubali kuwa wanyonge na mpo nyumbani?
Hatukukubali kuwa wanyonge, maana ni taharuki imetokea, wala hatukutarajia kama huo ugomvi unatokea kwa muda huo wala nini. Tingana maana sisi tungekuwa tunajua na wao wamekuja kiugomvi, na sisi tungegombana nao hivyo hivyo. Ingekuwa na sisi tumeumia na wao wameumia. Sasa tumeumia sisi, wameondoka wao.
Na wewe unaonekana ni kama mtu uliyepasuliwa zaidi. Shida ilikuwa nini?
Ha? Shida ndo kama hiyo hiyo, mimi nimepigwa ni jiwe tu maeneo haya hapa hivi.
Na aliyekupiga umemkariri?
Nimemkariri kwa sura. Na yule mmoja aliyekamatwa jana alisema anamtambua vizuri.
Unamwambiaje?
Kwa hiyo yule ndo atatakiwa atoe ushirikiano, ijulikane yule jamaa anapatikana wapi.
Wao walipokupiga ulikuwa umekaa, ulikuwa unapambana nao?
Nilikuwa niko pale mzee pale.
Ndio alikuwa na yani ndio yuko eneo la msiba.
Yaani ndo naenda msibani.
Eneo la msiba.
Ndo nimetoka nakuta tayari watu wameshagombana huko hivi.
Kwa hiyo kwenye kirikuu walikuwa wamebeba mawe.
Kulikuwa kuna mawe kwenye kirikuu, na kwenye kirikuu kuna dereva alikuwa bado yeye hajashuka. Kipindi wenzake wameingia huku ndani, yeye dereva alikuwa bado yuko ndani ya gari. Kwa hiyo hivi ilivyotokea tukio, wanakimbia wakapokeana na kukimbia kabisa.
Inaelezwa kwamba walikuwa wanawinda pikipiki kuiba usiku huo na kirikuu inatumika kwenye uhalifu. Hilo liko
Inawezekana ni dhamira yao, maana haiwezekani wewe utembee na mapanga na mavisu kwenye gari unapeleka wapi? Na mawe yote. Ina maana unapeleka wapi?
Hao ni wahalifu.
Kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza kuwatambua au mnawafahamu hao watu.
Yaani wewe mmoja tu aliyesababisha kutuchoboa na kufanya, yule tunamtambua, yeye ndo anawajua wenzake na anatambua wenzake, yeye ndo atawataja hao wenzake.
Na hapo ulikatwa na nini?
Walinitoboa na kisu.
Na wao walikuwa wangapi na walikuja saa ngapi?
Wao walikuwa ni wengi, ila waliokuja kule walikuwa kama 7 hivi, wengine sijui walikuwa kwenye kirikuu. Na ilikuwa ni mida kama saa 6 saa 5 hivi.
Sasa sisi hapa kama wakazi wa hapa na vijana wa hapa Matejoo, kwa kitendo kilichotokea hapa Matejoo, si hatujakifurahia sana cha kitendo cha watu kutoka Ngalimitedi kuja kuleta fujo mtaani kwetu. Na tunamuomba Mungu tu ametuepushia na sisi hatukuwepo kweli. Na wale inaonekana ni vitu vya kupangwa, au kama kitu cha kupangwa kutakuwa kuna kitu kiko chini ya carpet. Maana haiwezekani mtu atokee kule nani huko daraja mbili kuja kuleta fujo hapa. By the way hamna hata mtu yote anamjua. Si ndio? Kwa hiyo na sisi tunaomba tena Mungu ametusaidia tukuwepo, lakini na jana tumefanya kazi yetu kama sisi kama machali, tumeenda kuwachukua huko kwao na tukampata mtu mmoja, na huyo mtu mmoja akakiri akasema kweli ni wao, na kirikuu tulikuta kirikuu iko kule, na hiyo kirikuu ndo wanafanyia uhalifu. Kwa hiyo na sisi hapa kitu cha kuomba sisi tunaiomba serikali watusaidie. Wasipostusaidia sisi tutafanya sisi, kwa sababu hivi hamna mtu aliye kutoka hapa, kutoka mtaa mwingine kwenda, hamna mtaa kwanza unaogopeka kama Ngalimitedi. Lakini hamna mtu ana uwezo wa kutoka hapa kwenda Ngalimitedi kumleta mtu wa Ngalimitedi huyo hapa hivi kwenye maa yao hiyo. Lakini sisi machali wa Matejoo tumeenda na tukamleta paka hapa kwetu, na serikali tukaiita serikali ile ifanye muamala wake. Si ndio? Na sisi hapa sio kama tunawaogopa Ngalimitedi, hatuwaogopi Ngalimitedi, wametuvizia. Kama wenyewe wanataka vita, waseme vita, sisi tuko tayari. Wenyewe wametuvizia. Wametuvizia. Inawezekana eti nyinyi mnatoka huko kwenu, kuna mitaa ngapi kutokea hapa mpaka daraja mbili? Si mingi. Mnakuja kuleta fujo huku. Alafu mnatukuta si wana Matejoo hatupo, lakini wangetukuta. Ni Mungu tu amewanusuru. Lakini nataka ni hivi, kama wenyewe wameshatangazia mbana jana walisema wanakuja, tumekesha hapa tunawasubiria wajaje. Si nyumba tunaitaka na tunaiweza. Wenyewe wanapiga ngumi, sasa tunapiga juu chini. Na kama ni vipi, waendelee na mbao yao na sisi tuko tayari na mbao yao. Lakini kama serikali ikiamua kutuingilia kati kutusaidia, tunashukuru Mungu. Serikali tusaidie, lakini kama serikali na yenyewe ikituachia sisi, tutapambana nao sababu wale ni wanaume wenzetu. Wenyewe wanakula dona, sisi tunakula sembe. Hivyo tu.
Niki ambacho unahisi kitamaliza ili
Kitu ambacho kitamaliza hiki bifu. Kitu ambacho hamna kitu kitachomaliza hii bifu. Kwa sababu gani? Mpaka sasa hivi sisi hapa tunao hasira, japokuwa tumemkamata mmoja, lakini si wametushatuharibia mambo yetu wengi huko. Wameshatukatia ndugu zetu, wamemkata. Yaani sisi hatutaki hata iishe. Sisi tunataka kama iendelee, iendelee. Sababu jana tulivyoenda kwao wamesema wanakuja. Kwani kama nyinyi ni wanaume, kwa nini wasingerudi tena ile usiku?
Wangerudi, walisema walipiga simu wakasema wanakuja.
Kitu kutoka kabisa ili bifu liishe ili bifu moja kwanza, wale wajishushe, afu serikali iingilie kati, wajishushe wale, serikali iingilie kati, wakubali kama huyo alivyokamatwa, akubali kuwataja wenzake ili mambo yawe sawa kwa watu wote.
Ndio. Yeah. Kwa watu wote, hawataji watu wote ambao waliokuwepo.
Wajishushe wale, awataje wale wenzake waliokuwa nao. Kutokana na nini? Tuko kwenye msiba nyumbani, huyu ni baba yetu, yeye atakuwa akamishe.
Kwa waliumia wangapi kwenye
Kwenye nani watu walioumia ni kuna waliopigwa bapa kwa bapa ni watu 6, waliokatwa ni watu 4, waliopigwa jabali ni watu 3.
Kwa jumla wanafika
Wanafika watu kama 9 hivi. Ndio.
na hali ya msiba ni ikoje sasa hivi?
Hali ya msiba sasa hivi iko shwari, na jana tumekaa na sina maslesha yetu tunawasubiria waje.
Hapo elezea kilitokea nini siku ya tarehe 27.
Kwa majina naitwa Irene Joseph Lukumai. Mimi ile siku ya tukio nilikuwa msibani. Kwa hiyo nilivyosikia mapanga mapanga mimi nikatoka kuchungulia, lakini sikuangalia mwanzo mwisho. Nikaondoka. Lakini kwa taarifa nilizopata tu amekatwa. Mwingine nasikia sio amepigwa mawe, mwingine amepigwa na bapa. Yaani ndio jinsi ilivyokuwa.
Kwa hali ya usalama ikoje sasa hivi?
Hali ya usalama sasa hivi ni zero. Watu wa mtaa wa pili kule wanataka kuleta vurugu na sisi tumejipanga. Mimi mwenyewe wa kike lakini nimejipanga. Ni mbaya tu sasa hivi.
Umejipangaje? Umejipanga kivipi sasa?
Wakileta mbaya na mimi naleta mbaya. Mimi siogopi mtu wowote. Backup iko ya kutosha.
Kwa hiyo mnatembeaje sasa hivi, yani kujihami, yani unakuwa makini kwa kiasi gani ili mbaya ikitokea uwe salama?
Mimi sina silaha, sina nini, lakini nadunda tu kitaa kwetu. Maana mna ananifanya lolote.
Unajivunia nini sasa ukiwa hapa?
Na najivunia backup yetu ya Matejoo iko safi, hawanaga vurugu kubwa, kwa hiyo wakileta mbaya na sisi tunaibuka. Kwetu hamna sema wauni sijui nini, watu kwetu ni mtu safi tu. Lakini wakilianzisha tunalimaliza.
Sasa serikali wafanye nini ili bifu hili liishe kati yenu na daraja mbili?
Serikali inabidi itulie kwanza. Kwa hiyo wakija na panga sisi tunatoa visu.
Wenzetu, anza kwa majina.
Uongo.
Wenzetu mwanangu.
Eh?
Oa, tulie basi, Oa, tulie basi. Anaitwa anza kwa majina alafu elezea hicho kikundi kilichofanya fujo kinaitwaje.
Kwa majina naitwa Abdul Karim au Daz King mwenyewe hapa. Hiyo kikundi yenyewe ya kiongozi wao ndo King Nairo mwenyewe. Huyo jomba ameleta fezea huyo jomba. Na sio kwa ni jomba wa kutisha. Wala sio jomba kusema ni jomba. Huyo ni mshamba tu. Alafu alipokanyaga amegusa pabaya mjomba. Ila ni fezea. Ingekuwa ni kwenye sherehe ni baridi, ila msibani imekuwa ni dharau sana kubwa yani. Lakini si bifu haliwezi isha mpaka wapatikane wote.
Hapo, anza kwa majina alafu unatuma salamu gani?
Hapa hapa. Iko majina bana ito bana Regan au Smoker. Sawa bana brother. Sasa unajua majamaa mimi nawaambiaje bana? Mimi nawaambia ni wajichanganye tena kufanyaje? Kurudi nyuma. Jana tumekaa hapa mpaka saa ngoma 9. Tumekaa hapa hivi swali wametuambia wanarudi. Tumekaa hapa mpaka ngoma 9 yenyewe hapa tunawasubiria mpaka ngoma 9 wajatimba hapa yenyewe. Sasa nawaambiaje? One day moja wajichanganye tena kufika hapa tejo yenyewe afu wasikilize huo muziki wao. Wasa wamekuja na kiriku. Ile kiriku yenyewe jana yenyewe na bahati moja tukao tuichome pale pale, sema ndio hivyo tu basi yenyewe. Wajichanganye tena warudi tena one day nyingine hapo wasikilize muziki. Wameingia mtaa mbaya mwameni. Sasa kutoka mtaa chini pa kuja kuleta vurugu mtaa juu. Wajichanganye one day nyingine brother. Mimi nimemaliza.
Kwa daraja mbili unawaambiaje?
Mimi nawaambia daraja mbili yenyewe naita daraja B. Zitakuwa tara man.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.